Sijali mna mtu. Mimi kama nilivyokuelekeza, nimekuahidi kitu lazima nikitekeleze. Mimi nakufosia vichenchi hapo baadaye mimi nakuwa uhakika.
Sawa mtu. Nimekuelewa.
Si unajua kabisa ninavyokupenda lakini.
Sana najua.
Basi poa, nategemea.
Pain of love, pain of love, pain of love, pain of love.
Mke wangu, toka asubuhi ulikuwa wapi? Na umerudi sasa hivi jioni.
Lakini si nimerudi.
Ah, shida sio kurudi. Shida ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa anti.
Hapana. Hapo unaniongopea. Anti nimetoka kuongea naye na nimekuulizia. Amesema haupo kwake. Naomba unieleze ukweli. Ulikuwa wapi?
Mbona yananitesa mimi nayakosa nini? Mbona kila napojishusha chini na kuyathamini, hakuna kitu minapata mimi zaidi ya maumivu. Upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka, moyo wangu
Oya besi. Oya.
Oh, sio.
Babu vipi?
Ah.
Oya mwanangu.
Vipi bwana Banza?
Fresh mwanangu. Sema unaweza kukuta tunakukosa hivi hivi yani. Kwa kipindi ambacho mimi nimeingia hapa. Nafanya kuyafanya lakini wewe uko mbali kabisa. Nini shida mwanangu? Maana sio kawaida yako yani.
Ah, blaza acha tu asi. Yaani nilikuwa kwenye mawazo makubwa sana. Yaani mpaka umefika hapa sijui hata umeingia muda gani.
Shida nini?
Ah, kiukweli kaka mimi na changamoto.
Eh bwana eh. Mara ngapi nimekuambia mimi usinifuatilie? Mara ngapi nimekuambia usinifuatilie? Kama umenichoka mimi kukaa hapa kwako, niambie kabisa umenichoka niondoke. Maana hata mimi na wewe ni vitu viwili tofauti, hatuendani. Wewe sio wazi yangu, sawa eh? Nitaondoka. Sio, unanielewa?
Samahani mke wangu.
Ni kwamba unanifuatilia mpaka naboeka bana na mindevu yako hiyo. Ah.
Lakini mke wangu mimi nilikuwa nasemea tu.
Ah, nipishe huko nipite.
Haki yangu mke wangu nilikuwa naomba nisamee, nakupenda sana mke wangu.
Nipishe bwana.
Ah, mke wangu samahani mke wangu, nakupenda sana.
Ah, kwenda huko.
Usifikie huko mke wangu.
Ah, nenda bana.
Yaishe mke wangu, naomba yaishe.
Eh. Yaisha.
upendo unanitesa mimi, nakonda kwa wivu. Jicho langu limekuwa chemchemi ya machozi isiyokauka, moyo wangu umebeba maumivu.
Mimi na mama mtu wangu, ushaelewa? Yaani ukizingatia mazingira ya vichenchi, kodi, kila kitu anafanya yeye, ushaelewa? Lakini amekuja amenifumania.
Ha? Akufumania?
Kanifumania niko na mazi mwingine. Yaani ndo nawaza hapa sasa sijui inakuwaje.
Da. Kwa hiyo umefumaniwa na ndio maana upo kwenye hali kama hiyo mwanangu, sio? Kwanza nikupe pole. Lakini la pili, wewe muone mwanangu, utaanza ukaze. Lakini vile vile nitakushauri kitu mwanangu. Labda nikuulize jambo moja kwanza. Huyo binti unampenda kwa dhati?
Yaani yule du hamna upendo wowote. Ila mimi nachokiwaza mimi, yeye mazingira anayonizingatia, yani yeye ana msaada mkubwa sana kwangu. Yaani mimi kwa hiyo unafiki tu, yani vichenchi tu mimi nafuata pale mwanangu.
Nataka nishangae hapa tangia lini muuni akapenda. Ila hakuna chobaya hapo. Mimi nitakushauri kitu kimoja mwanangu. Kwa kuwa unaamini kwamba hiyo manzi ndio kila kitu. Na wewe unampenda kwa sababu ana hela. Inatakiwa mwanangu ujishushe. Yaani wewe uwe chini. Umtafute au umpigie simu. Kisha umuombe msamaha. Na atakuwa ulie sana mwanangu.
Ulalamike sana. Kama vile unampenda mpaka mwenyewe aseme yes, kumbe jamaa Lofa ananipenda. Kumbe hakuna muuni Lofa.
Hapo sasa nimeanza kuelewa Lubanza. Kwa hiyo inamaanisha ni calm down.
Hey.
Yaani niwe mnyonge, nitulie kwanza.
Ndo yake.
Da, yaani lazima tu nifanye hivyo kwa sababu bila kufanya hivyo nitafeli. Itabidi niwe mpole. Basi hiyo ushauri wako mimi nitakufanyia kazi kaka.
Nataka umwambie kwamba mimi hapa bahati mbaya tu ile sio pigo zangu hizo, naomba nisamee. Mimi na mimi natakuelewa tu. Na natakapokuelewa sasa manake maisha ndo yale yale mwanangu. Nafikiri.
Itabidi nifanye hivyo kaka.
Oya, haina haja kupoteza muda mwanangu. Nimesoma.
Baridi mwanangu, mimi nakubali. Mimi ngoja nikalifanyie kazi ili afu nitakujulisha.
Sasa hivi mwanangu siku mingi miacha nisikize hivi kazi hapa. Ndio vikatokea nikaenda kuhangaika.
Basi baridi mwanangu bwana.
Baridi hiyo. Blesi.
Oi, changanya Lubanza.
Muli limenasa.
Ah, baba acha tu.
Mtoto kitobo kweli.
Oh, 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 oh. Oh, yeah, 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 yeah. Ah, mbona yananitesa mimi nayakosa nini?
Babangu, mimi nimekuelewa, lakini kazi yako ni ngumu sana, nahisi nitashindwa.
Mwanamke bwana ana sifa ya kushindwa. Ninachoamini mimi, mwanamke ana sifa ya kushindwa. Mimi nikiombe kitu kimoja. Mimi ninachohitaji kwako wewe, ule utayari wako tu. Na swala la mwanangu mimi kumshawishi niachie mimi msati cha mtungi. Wewe jambo lako ni ule utayari. Ukiwa tayari, kazi zote nitazifanya mimi, na pia nitakufikisha mwenyewe nyumbani. Vishawishi vyote nitavitengeneza na hakikisha kwamba atakuwa na wewe. Ninachokiomba mimi ule utayari tu kwamba wewe baba, mimi nimeridhika na hilo, ukanisaidia hilo, basi nitakuwa vizuri sana.
Ni kweli baba, lakini unahisi hata nikubali kweli?
Sifa ya mwanamke ashindwi kitu. Wewe fikiria kitu kimoja, Adamu alivyoshawishiwa mpaka akala lile tunda, mwisho likatokea ile. Ni mwanamke, sio kwa yeye mwenyewe, ni mwanamke. Mnaweza wanawake, mnaweza. Mimi nadhani mwanangu hilo halishindikani, mnaweza. Mwanangu. Tufanye hivi basi kwanza. Fanya hivyo, fanya hivyo. Ule utayari tu.
Yaani baba bwana. Basi baba, kwa kuwa umesema, mimi ni nani hata nipinge? Na kuahidi nitafanya kazi yako.
Asante, asante sana. Sasa nitakupigia simu mimi mwenyewe uje pale. Kazi ya mwanangu niachie mimi, imeisha. Imeisha. Kwanza nashukuru kwa hilo. Jinsi ulivyo. Na hapana. Karibu sana.
Haya baba.
Haya bwana.
Huyu kanifuta chozi, siwezi tena kulia lia. Kweli utamu wa mapenzi umpata kupenda pia. Nishasahau kama kuna kutendwa, maana ananipenda, ananipa kila nachopenda, asa ya nini kumtenda? Ah, kweli mapenzi matamu matamu, oh matamu.
Shikamoo dada.
Marahaba, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema za chuo?
Nzuri, za hapa nyumbani.
Salama, karibu mdogo.
Asante.
Nishasahau mwanzo kama nilipata. Pain of love, pain of love, pain of love.
Karibu sana mdogo.
Asante dada.
Ah, safi za chuoni.
Vipi? Za chuo nzuri kabisa.
Vipi hali?
Safi sana, yaani namshukuru Mungu.
Maendeleo.
Maendeleo yako vizuri kabisa. Vipi nyinyi hapa?
Sasa tunashukuru Mungu, hatujambo. Vipi masomo yanasemaje?
Masomo yako safi. Lakini nimepata likizo. Nikasema likizo yangu nije nimalizie hapa.
Ah, vizuri sana. Maana na sisi wenyewe tulikumisi pia. Mwisho juzi tu tulikukumbuka na mwanao. Haki ya Mungu.
Basi mimi nimewamisi sana, yaani nimewamisi sana.
Hautupiti sisi.
Basi sawa dada. Mwanangu kipenzi yuko wapi?
Mwanao gani?
Mwanangu mimi mmoja tu, achana na yule mvuta bangi.
Nani mwanao Queen?
Ndio kweli.
Yupo ndani amejilaza analia tu muda wote.
Ana shida gani tena jamani?
Mwanao siku hizi amegeuka kajali sasa hivi, washirikani analia mapenzi. Maana mimi nishasema sana mpaka nimechoka. Mazari umekuja wewe mamake mdogo, labda tusaidiane kwa hili, labda naweza akakuelewa mwanao.
Basi nitie nizungumze naye. Maana nimefika tu hapa nakutana na mazito kama haya.
Itakuwa vizuri sana kama atakuelewa.
Queen! Queen!
Oh yeah. Ah, mbona yananitesa mimi nayakosea nini? Mbona kila napo
Mwanangu, ulikuwa unatoka unaenda wapi?
Nilikwenda mizunguko mizunguko yangu so.
Ah, sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo mwanangu. Hapa nimekuja na ugeni unaniona.
Ndio baba.
Yaani huyu mwanamke kwa muonekano wake ninavyomuona mimi ana sifa nyingi sana. Sifa ya kwanza ni mzuri. Ana jumbile linalovutia. Shepu hanayo. Pia mwanamke ambao akipita kwenye umma wa watu huwa watu wote sidhani kama watakuwa wamekosa. Hebu geuka kwanza mwanangu. Hebu geuka kwanza kuone. Geuka kwanza kuone. Yaani sio ni kupepesa kwamba uhakika kwamba mwanamke ana sifa zote. Mtoto anaweza kukaa kwenye familia yoyote, anaweza kujenga familia, anaweza kuzaa sehemu ambayo kuonyesha familia bora yenye mfanano, yenye mvutio. Babako, si unanikuta? Jiangalie, jiangalie. Niende kwenye pointi. Mwanangu, sina chengine. Nafsi yangu, mapigo yangu ya moyo, furaha yangu, yani kitu ambacho nakiamini, huyu ndo atakuwa mka mwanangu kwako wewe. Yani kwa sifa alizo nazo sidhani kama atakuwa ana utofauti kwako mwanangu.
Baba, samahani kwanza. Yaani kama sijakusikia vizuri, anafaa kuwa
Yani huyu atakuwa mka mwanangu kwako wewe na yupo tayari, wewe muulize tu.
mara ya kwanza ulivyokuja, ulivyokuwa unamwaga sifa nyingi sana kwake. Nikajua unataka kuniambia kwamba huyu ni mama yako. Nimesikitika kuniambia kwamba anafaa kuja kuwa mke wangu. Baba, samahani lakini. We dada, hivi kabisa uko tayari kuwa na mimi? Uko tayari kuwa na mimi? Baba, mimi siko tayari kuwa na huyu mwanamke. Siko tayari kwa sababu yupo mwanamke ambaye mimi nampenda. Yupo mwanamke wa maisha yangu, yupo mwanamke wa thamani yangu. Na unamjua huyo baba. Lakini cha ajabu unaniletea mwanamke eti unasema mimi ndo anafaa kuwa mke wangu. Baba, hizi kalenda zishapita. Hizi zama zishapita. Zama za kutafutiwa wanawake na wazazi zishapita. Yaani zishapitaga nyuma, zishapitaga kitambo sana. Baba yangu, mimi wa kutafutiwa mwanamke? Leo mimi wa kutongozewa mwanamke? Baba, kuna mtoto ambaye najielewa, najitambua, na macho yangu yanaona kile ambacho mimi nakihitaji, na sio huyu mwanamke. Baba yangu, siko tayari kuwa na huyu mwanamke. Kwa hilo utanilia lazi. Mwanamke ambaye nampenda mimi ni mmoja tu katika dunia hii, ni Queen peke yake.